Hello guys, welcome back to B's Magic Kitchen. Leo tutakuwa na upishi wa chapati. Najua chapati nilishapika, nisha post video. Lakini kuna one of my subscribers aliniomba nionyeshe jinsi ya kutengeneza chapati moja moja, maana zile nilitengeneza mbili mbili na nilizungusha unga ambao ulikuwa naweza kukata chapati tatu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo alikuwa anataka nifanye moja moja. Kwa hiyo ndo nitakachofanya sasa hivi. Na unga hapa kidogo kama robo. Haya ndo mahitaji, na mafuta, chumvi, maji ya uvuguvugu. Haya ndo mahitaji ya chapati. Lakini kuna wengine pia unaweza ukaweka yai kama unapenda moja. Sitaonyesha video sana kwenye kukanda kwa sababu process zote za ukandaji wa unga zipo kwenye ile video ya kwanza. Kwa hiyo hii nitakanda haraka haraka, alafu tutakuja kwenye kuanza kusukuma. Hapo ndipo nitakapoanza kuwaonyesha. Okay, enjoy.
Hayo mashanga yote kiunoni, mama ni hatari, na usiombe akaliwa na mikinangananga njochoni ni
Unga tayari. Sasa nitaufunika uendelee kulainika wenyewe kama dakika 10 hivi. Nitanyunyiza mafuta kidogo kama hivyo, ili ninapoufunika hapa usiwe mkavu. Okay, unga ndo huu umelainika.
Asali tena usiombe kinogeo, kanga moko shepu kama joketi, panda juu kama roketi, show me love dance.
Alafu nitakachofanya nitazungusha hivi. Nitafanya kwa yote manne. Nayo. Kwa hiyo nitaanza kuchukua donge moja moja nilisukume. Nitachukua unga, nitaweka alafu nitachukua donge moja ili moja nitaliweka hapa. Alafu nitalisukuma sasa. Hapa inatosha kabisa. Kwa hiyo nitachukua mafuta kidogo kwenye brush, alafu nitapaka. Na ufungaji huko aina nyingi, ila mimi ninavyofanya huwa nafunga hivi. Hivi. Na nikifika hapa napendaga kuiroll.
Ama shoketi, fundi wa manyanga choza, mama unanipa naoza mapema.
Alafu ikishakuwa hivi ndo naizungusha. Nakuwa nakiweka hiki nakichomeka hivi nazungusha. Na ikifika hapa unaweza ukaendelea mpaka mwisho, au ukifika hapa unaweza ukaizungusha kwa nyuma hivi. Ikawa alama ya S, alafu unachagua hii ije hapa au hii ije huku ifunike. Kwa hiyo unafanya hivi. Hiyo nakuwa nishaifunga. Layer zake zishatengenezeka, nadhani mnaona hiyo mistari hiyo.
Ila unanchonyoza nyoza Koko unanikolea moyo na unani baby, mapenzi ni you and me. Koko Give it all to me.
You make the man go crazy. I'm feeling you,
Hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukafika hapa, sio lazima tena ui roll. Unaweza ukafika hapa ukaamua uikunje moja kwa moja hivi, alafu hii ukaingiza kwa chini huku, ndo umefungia hiki chini. Haya, hizi tayari nitazifunika tena kwa dakika 5 tu sasa hivi, wala sio muda mrefu, dakika 5 zitulie, alafu nitarudi tuanze kusukuma na kuchoma. Haya, dakika 5 imeshapita. Kwa hiyo sasa taanza kusukuma chapati hapa. Taiwekea unga sio mwingi, alafu taanza kusukuma, taigeuza na duara sitolisukuma kubwa sana. Na wakati huu ninavyosukuma hapa, frampeni yangu tayari nimeshaibandika jikoni. Kwa hiyo nitasukuma tu hivi kiasi, duara hili linatosha kabisa, sitosukuma zaidi hapa. Kwa hiyo hii nitaibandika sasa kwenye nani, kwenye frampeni yangu, tuanze kuchoma sasa. Hiyo hapo, nitachukua chapati yetu hapa, tuihamishie hapa. Hiyo naona inaanza kubadilika, huu weupe weupe wa unga unapotea. Mimi huwa naipenda kuigeuza hivi, na ishaanza kupata zile bubbles mpaka huu weupe wote uishe, ndo naigeuza upande wa pili, ila kile inapokuwa inaenda nakuwa naigeuza, alafu naiangalia, naona imebadilika rangi, kwa hiyo naigeuza na upande wa pili kule chini ipate. Naona na yenyewe imeiva. Kwa hiyo hapa hapa nitaanza kupaka mafuta upande huu wa juu kidogo, sio mengi, kama hivyo tu, alafu taigeuza na upande huu pia tutaupaka mafuta na wenyewe kidogo. Naigeuza sana kule chini pia na yenyewe iive. Tayari naitoa tu sasa,
baby, yeah. I wanna get down, down, down.
nitaigeuza sasa upande huu wa pili.
I'm feeling your body, kwa kiuno chako navyokizungushaga. Ukipeleka
Tayari
round and round and round.
Sogea kwa hapa ucheze
Na hii chapati ni tayari kabisa, tayari. Kwa hiyo nitakachofanya nitaipua hii, alafu nitaendelea na zile zilizobaki mbili. Baada ya hapo nitakuja kuonyesha nikiwa nishamaliza zote nne. Haya, chapati zetu ndio hizi, nishamaliza zote nne. Hizo hapo laini, naona laini, naona zinakatika kwa ulaini laini, zimeiva vizuri, laini kwa kweli, ndio hizi. Kwa hiyo subscriber wangu yule aliyeniomba nionyeshe chapati moja moja, I hope umeona, I hope umependa pia. Na wewe jaribu upike, unaweza ukanitagi kwenye Instagram yangu B Magic Kitchen, nikaona na mimi. Ndio hivyo ninavyotengeneza chapati kama nikiwa natengeneza moja moja. Asanteni kwa kuangalia. Naombeni msisahau kusubscribe kwenye channel yangu, comment, share, like, bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kila ninavyo upload video mpya. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.